Ile kusema tu nimeokoka, mbingu zinaachilia bajeti yako ianze kufanya kazi kwenye maisha yako. Sawa sawa. Sasa usipoyajua haya, shetani anakuja anaminya lile fungu lako. Sio nikwambie, hutaelewa. Ni sawa sawa tukawa hapa afu kila mmoja anamfadhili. Sawa sawa. Lakini tuko kwenye kampuni hili, shirika hili, mkurugenzi huyu, manager huyu. Sasa yule mfadhili akituma madonge yetu na kila mmoja amemtumia zawadi yake. Kuna mwingine milioni 2, mwingine milioni 5, mwingine nyumba, mwingine gari, ametumiwa cheki ya milioni 50, milioni 200. Alafu yule mkurugenzi akaangalia akabana. Alafu wakati huo unakuja kujikuta wewe hata simu ya kuongea na yule mkurugenzi kula aliko hauna, yule mfadhili wako, yule mdhamini wako. Akwambia kwamba bwana nimekutumia cheki ya shilingi kadhaa, huna hata mawasiliano naye. Mwenye mawasiliano naye ni huyu manager au mkurugenzi. Zile fedha zote akizibana utajua? Huwezi ukajua. Kwa sababu gani? Huna taarifa wala huna mawasiliano na yule aliyefanya nini, aliyekutumia. Sasa hapo unapoingia kwenye uzinzi wa sherati na kufuata mambo mengine ya kidunia, maana yake unapoteza mwelekeo wa mawasiliano kati yako na mfadhili wako. Sasa kwa sababu tumeingia tukatubu, kwa sababu tumeingia tukamuita akaturehemu, na asubuhi watu akalia na kutubu upya kwa machozi, ninaamini sasa fungu lako linakuja. Fungu lako linakuja. Kila aliyelibana, kama kuna mkurugenzi fulani amelibana tumbo lake limekuwa kubwa, tunalipasua. Tunalipasua. Sema pasuka. Pasuka. Kila aliyekula halali yangu aiachie kwa jina la Yesu. Kuna watu naona matumbo yanasonga tu mbele hivi, kumbe rafiki yangu wananenepeshwa haki za wenzao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna vitu vyako leo lazima virudi. Kuna vitu vyako leo lazima fanye nini? Kuna mahali lazima tupige hatua tusonge mbele. Ifike wakati tumwambie shetani tumejua haki zetu. Na haki zetu ni kwamba haya maisha sio ya kwetu, tumetubadilishia. Tunataka maisha yetu original ya kuitwa watoto wa Mungu wanaorithi baraka wala sio laana. Maana yake aliyebarikiwa chochote chema kinakuja kwake. Sawa sawa? Tuendelee mtu wa Mungu.
Kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu
Ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu
alipewa Ibrahimu na uzao wake,
alipewa Ibrahimu na uzao. Naomba hapo twende vizuri. Aliyeahidiwa kwamba kuna ahadi ya kurithi ulimwengu ni mmoja tu. Nani? Ibrahimu na watoto wake na watoto wa watoto wake na vitukuu vyake. Sawa sawa. Ibrahimu tu ndiye aliahidiwa. Kwa hiyo ni Ibrahimu na kizazi chake. Sasa sisi huko tunaingiaje? Tuendelee.
si kwa sheria, bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani.
Si kwa sheria, sio kwa sheria, ila Ibrahimu alihesabiwa kuzirisi baraka na Mungu kwa sababu ya imani. Mwite jirani yako, unayo imani? Amen. Anayo imani. Sasa huyo akarisi kwa imani. Kwa nini? Akazirisi nini? Baraka kwa imani, sio kwa sheria, kwa imani. Sawa sawa. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa, ni bayana ya vitu visivyofanya nini? Bayana ya mambo yasiyofanya nini? Ukisoma Ibrania 11 mstari wa kwanza. Sawa sawa. Imani. Sasa huyu Ibrahimu akapokea kwa imani yeye na kizazi chake. Tuendelee sasa.
Fungu la 4.
Ndio.
Maana ikiwa wale wa sheria ndio warithi,
Ikiwa wale wa sheria ndio warisi, imani imekuwa bure.
imani imekuwa bure,
Kama wale wa sheria wanaoenda kwa sheria kama ndio wanarisi tu, kwamba wanaorithi ni wale wanaotembea kwa matendo ya sheria, anasema hapo imani imekuwa bure.